Mtazamaji wa Msasa Online, leo tumepata nafasi ya kukutana na Mboto, tutakwenda naye kupiga story mbalimbali. Mboto, habari yako bwana?
Mimi niko poa, mambo vipi?
Ah bwana, safi tu, mishughuliko ya hapa na pale.
Fresh, tunamshukuru Mungu sasa.
Sawa, TBC leo imekutanisha wasanii. Kwako unaitazama hii kwa namna gani?
Hili ni jambo zuri na kubwa zaidi, ndio maana tumeamua kuacha usingizi wetu kuja huku. Ni jambo zuri na kubwa sana, yani naamini. Yeah.
Inaleta thamani gani ama tafsiri gani kwenu kama wasanii?
Na haswa tukio kama hili la kugawa tuzo sasa hivi ni jambo ambalo sio dogo, ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini ni jambo ambalo linawezekana likawa kama watalifanya tena zaidi na zaidi, na wasifanye kwa hawa kama tuzo hizi nyingine. Leo mimi nimewaheshimu sana TBC kwa sababu wametoa tuzo kulingana na wale watu wenye kustahili kupata tuzo. Mzee Zahir Ali Zorro alikuwa watu hamna anayemtazama, lakini yeye ndo amekufanya wewe leo unaimba mziki wako wa leo. Bimwenda sio wengine wote tusingeweza kufanya vizuri kama huyo Bimwenda au kina Muhogo Mchungu, kina nani. Hao ndio watu wanaotakiwa kupata tuzo. Sisi tunatakiwa tupate zile zitakazoendana na sisi, lakini categories zao huwa haziwekwagi kabisa. Kwa hiyo leo binafsi mimi nimefurahi sana sana. Ningekuwa mnafiki ningesema yani nilikuwa nalia, lakini kwa sababu sio mnafiki sijalia wala nini.
Sawa sawa. Kwa hiyo pasi na shaka ungetamani iwe ni endelevu kwa vizazi na vizazi, ili hata nyie kadri mnavyozidi kufanya, kwa sababu kuna wakati mtafika mtaandika historia kwamba alikuwepo Mboto alifanya makubwa na nini, so iendelee kuwa endelevu kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Kila kitu kizuri kiendelee kufanywa, kiwe kinaonekana mara kwa mara kinafanyika. Kila kitu kizuri. Vibaya vyote viache. Haya ni mazuri zaidi. Leo wametuita, tumekaa, tumekula hapa. Mimi na desturi ukiniitaga kwako kukishakuwa na chakula, nikishakula naondoka. Lakini kwa TBC sijala nikaondoka, nimekula nimebaki. Kwa sababu naona yajayo yanazidi kufurahisha zaidi. Yeah.
Mboto, tasnia ya filamu ikoje? Ukitazama miaka miwili nyuma kulikuwa kuna watu wanasema mara mambo hayaendi nini na nini, lakini tunaona sasa hivi kasi inakuja kiasi kwamba hata makampuni ya televisheni yanaweka pesa nyingi sana, watu wanatengeneza tamthilia na hivyo. Ukitazama tunaanza kusimama vizuri na tunakoelekea ni kuzuri.
Mimi naamini tunaelekea kuzuri zaidi kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwenye mazingira duni sana. Tumefanya kazi kwenye mazingira hafifu sana. Kwa hiyo yale mazingira hafifu na maisha hafifu yamepelekea sisi tuishi kinyonge zaidi. Zamani ilikuwa tamthilia moja inaenda muwe wengi kiasi gani, lakini mtapewa 600,000 tu, mtapewa 500,000. Lakini sasa hivi kazi zinakwenda mpaka watu wanapewa milioni 80, milioni 100, milioni 200, watu wakafanye kazi na watu wanafanya kazi. Yote ni kwa sababu ya kitu fulani kimeonekana. Na naona kwa mama amefanya hii Royal Tour, nafikiri atakuwa ameona ile tabu tuliokuwa tukiipata sisi waigizaji. Tunapata shida gani? Tunasumbuka kwa kiwango gani? Tunasumbuka mno, tunanyanyasika sana. Shooting kuna ile nenda rudi nenda rudi, shoot hivi fanya hivi, kataa. Mama Samia na leo yamemkuta. Juzi alikuwa anatuambia kwamba naambiwa mara niende mara nirudie mara niende mara nirudie, nachoka kwa kweli. Sasa yeye amefanya kwa muda mfupi, sisi hayo ndiyo maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hiyo tabu sisi mama anatakiwa atambue ndio tabu ya kila siku. Sasa uzuri Royal Tour ni tayari ilishakuwa ina budget kubwa na nini na nini, lakini sisi kama sisi budget zetu zinakuwaga ndogo, tabu tunazipata kama hizo, lakini sio tu hizo. Saa nyingine tunaenda location tunanyanyasika. Mwenye nyumba kuna muda anakuzimieni switch kubwa ile main switch. Mmeshampa hela umeme lakini anawazimia nge, mnaanza tena mumbembeleze hivi. Yani tunaishi tabu. Kuna muda kula yetu tuna mpaka tusumbuane sumbuane. Kwa hiyo naamini kupitia hili ambalo mama ametoka kulifanya la Royal Tour, atakuwa ameona kitu. Ameona ugumu wa tabu anazozipata watoto wake. Ameona ugumu wa tabu anazozipata rafiki zake, dada zake, kaka zake, wazee wake. Kwa hiyo binafsi mimi niseme tu sina neno lolote zaidi ya kusema tunakoenda naamini kutakuwa kuzuri zaidi. Na mama najua atafanya yaliyo mengi na mazuri zaidi kwa ajili yetu, kwa sababu ameshajaribu, amefanya field.
Yeah.
Mboto, upande wa filamu vipi? Tutarajia kukuona kwenye filamu, maana tamthilia zimechukua nafasi kubwa sana, lakini filamu kama zimepoza hivi. Vipi hapa?
Filamu tatizo, wale distributors hawapo. Wale wasambazaji wa kazi zetu sisi hawapo sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi inabidi ili uende upambane, uende kwenye series, uende kwenye tamthilia ndio uende ukapate chochote. Lakini kwa movie kama movie hakuna. Labda mtu ambaye ana malengo anasema hii movie ambayo nitaenda kuuza milioni basi haina noma, tauza moja mbili, lakini target yangu mimi nataka kitu fulani. Nataka siku moja nitengeneze tamthilia kubwa. Naipataje hiyo pesa? Nazichanga. Hayo ndio maisha ambayo watu wanayafanya sasa hivi.
Kwa ugumu maana yake upo kwenye usambazaji, lakini pia ni nini ambacho pengine kinawafilisha usambazaji? Kubadilika kwa teknolojia, namna ya kufikisha kwa audience, ama ni nini shida?
Ni kujitambua tu kwa wasanii, kwa sababu mwanzo ilikuwa mtu anakufanya anavyotaka. Natakiwa nilete kazi, nifanye kazi na wewe, nikimaliza mimi niendelee na maisha yangu. Lakini sasa unakuta huyo mwenye hiyo kazi bado anaendelea kukufanya wewe kama yani unakuwa mtumwa wa kiwango cha lami na kokoto.
Mboto, tuelekee sasa kwenye mambo ya soka. Tayari mna nusa nusa, wewe ni mwananchi damu kabisa, mna nusa nusa ubingwa, ingawa mnyama anakuwa kama anakuja anakataa. Kwa mtazamo wako unaonaje hii? Anaweza akapenyeza?
Wala haiji na kukataa, hiyo inakuja moja kwa moja. Moja kwa moja tu, kwa sababu ubingwa ndio huo hapo huko mbele. Tunasubiri mechi tatu tu. Mechi zilizobaki ni tano, lakini katika tano tunatakiwa tushinde tatu. Hizo tatu naamini tunaweza tukafanya vizuri na tutachukua kombe. Wenzetu kidogo ndio hivyo wanasuasua, na kama hivyo umesikia wana kesi huko sijui kafu sijui wapi. Kuna mambo kidogo walienda wakayafanya ambayo ya kimila kwenye nchi za watu kidogo na kwa shida.
Na changamoto
Wana changamoto.
Mboto. Lakini pia wiki ijayo tarehe 28 kutakuwa kuna kivumbi pale CCM Kirumba, nusu fainali kombe la shirikisho la Azam. Mmejipanga vipi kama wananchi katika nusu fainali? Mayele na nini atatetema pale, maanake mnatamani kumuona anamtetemesha mnyama.
Mayele alitetema kwenye ngao ya hisani. Ndio wakati tunafungua mashindano ya NBC Premier League. Lakini Mayele pia atatetema kwenye FA ya nusu finali. Kwa hiyo tusubiri muda ufike tu. Sisi tunachokisubiri ni
Kwa hiyo tarehe 28 uhakika nusu fainali mnatinga.
hakika, kwa sababu mimi nitaondoka na ndege ya asubuhi kuwahi kule, kwa sababu kuna mtu nishamwambia nikatie tiketi kabisa ya kule ya kuingia uwanjani. Ya ndege tayari nishakata. Kwa hiyo nasubiria muda ufike nikapande ndege alfajiri mapema niwepo pale niingie uwanjani nikashuhudie mechi tunaposhinda. Baada ya hapo nije kushangilia ubingwa wangu vizuri.
Unaipa asilimia ngapi ya ushindi Yanga? Na ushindi mnene mwembamba au namna gani? Kitazama kikosi chako.
Yanga tunakuwa wazuri sana tukiwa nje ya Dar es Salaam. Tukiwa ndani ya Dar es Salaam ule uwanja umechafuliwa chafuliwa sana. Uwanja sio mzuri kidogo. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukaona hata sisi muda mwingine sisi mashabiki tunahema kwa tabu, kwa sababu ya mimoshi moshi nini.
Ujumbe kwa mtani wako.
Anapasuka tarehe ikifika. Anapasuka. Mimi nawashauri tu wale mashabiki wa Simba wenye roho nyepesi wasiende Mwanza. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana.